Katika maisha yako. Now when you are praying such like prayers about barriers, you need to stand with this verse. Bwana Yesu asifiwe. Simama na hili neno ambalo Mungu anatuambia nitakwenda mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. So for us, nilisema tunaishi katika huu ulimwengu na tunapaswa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna mtu mwenye anajua mbele kunavyokaa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Mungu anatuambia atakwenda mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na kupasawazisha mahali palipo paruza. Bwana Yesu asifiwe. Popote ambapo changamoto yoyote itatokea, popote ambapo patakuwa pale ambapo patakukwaza na kukurudisha nyuma, Mungu atafanya nini? Atapasawazisha. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni vigumu vipi, haijalishi ni changamoto gani ambayo itakuzuia, haijalishi itakuwa vigumu vipi kupita hilo jambo, but when you stand with this verse, Mungu anatuambia atakatakata hizo nira na kuzivunja, haijalishi ni za chuma ama ugumu kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. God will make it well for you. Bwana Yesu asifiwe. So unapoomba Mungu kuhusu breaking the barriers katika maisha yako, stand with Isaiah 45 verse 2. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda kuzama, Mungu atakutetea. Bwana Yesu asifiwe. Because when you stand with this verse, Mungu ataona ni kwamba kweli nilisema, mbona nisitendee mtoto wangu? Bwana Yesu asifiwe. Na mwanzoni tulizungumzia kuhusu imani, na aone imani ulio nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na funzo la asubuhi tulizungumza kuhusu kumtazama Bwana na kuamini maneno yake, naye atatazama rohoni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Na atakufanyia vile vile alivyowafanyia wafuasi wake, kuwapea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. So tutakapomtazamia Mwenyezi Mungu na tuweke imani mbele na tusimame na hili neno kwamba Mungu atapasawazisha mbele yetu na atakatakata nira zote za vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. It shall be well with us. Bwana Yesu asifiwe. Tutazidi kutembea na neema yake. Bwana Yesu asifiwe. So when you are praying about barriers, stand with that verse. Bwana Yesu asifiwe. Pia tutakapoenda kuzama kwenye maombi, kuna maombi yenye utaomba ambapo Mungu kufungulia milango. Bwana Yesu asifiwe. For God to open the opportunities. Bwana Yesu asifiwe. Tunafaa tuombe sana Mungu atufungulie nafasi za kimaana katika maisha yetu. Because katika maisha yetu we need to be encountered. Tunafaa tukutane na nafasi za maana. Bwana Yesu asifiwe. Kama huna kazi, ukutane na mtu ambaye atakuunganisha na kazi fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na udhaifu fulani, ukutane na mtu ambaye atakusaidia hiyo udhaifu ikaishe. Bwana Yesu asifiwe. So when you need God to open doors of opportunities, Bwana Yesu asifiwe, stand with this verse, Revelation verse 3 to 8. Revelation.